Ndugu wananchi, kwanza kabisa nawashukuru sana wote ambao mmefika mahali hapa. Kwa jina naitwa Mwalimu Juliet Binyura, mkuu wa wilaya Karagwe. Nawashukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, wataalamu wote mlioko hapa wa wilaya. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo tumepanda miti ambayo ni miti ya dawa ambayo ni 50 na tumepanda matunda 200. Kwa hiyo tunajipongeza sana na niwapongeze wananchi wote kwamba siku ya leo zimefanyika shughuli mbalimbali katika wilaya yetu ya Karagwe, pia katika vijiji, katika kata wamepanda miti kwa siku ya leo. Kwa hiyo wananchi wote, huu muungano kwa kweli tusiuache. Huu muungano unaleta amani na Watanzania wanaishi kwa amani kabisa na utawala bora. Pia ndugu zangu, mwaka huu kutakuwa na sensa ambayo itafanyika tarehe 23. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba wote wananchi wote wa Karagwe tuweze kuhesabiwa, kwa kila mmoja ambaye atakuwepo mahali hapa ahesabiwe, kwa sababu wanahesabiwa kwa ajili ya kuweza kupanga mipango mizuri ya maendeleo katika nchi yetu na hasa katika kupanga bajeti. Ndio maana tunaweza tukapewa fedha za kutosha, ambapo katika mwaka mmoja alio uongoza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutupa katika wilaya ya Karagwe bilioni 14 ambazo ni fedha nyingi sana alizozileta katika wilaya yetu. Kwa hiyo ndugu wananchi, tumpongeze rais wetu, anaendelea kutukumbuka, anaendelea kutuletea fedha za maendeleo, na tukiamini ya kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea kupokea fedha za kutosha. Ndugu wananchi, kwa siku ya leo ni siku ya sherehe ambapo nchi yetu Tanganyika na Zanzibar ziliweza kuungana. Kwa hiyo Watanzania wote, wananchi wote, tuendelee kuishi kwa amani na tutunze amani yetu. Amani yetu ni utajiri mkubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo watu wote ambao wako katika wilaya Karagwe, na tunaamini tuko katika mipaka, tunaomba sana kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kwa sababu tuko mpakani, na tuangalie wale wahamiaji haramu wote ambao wanaingia katika wilaya yetu, tuweze kutoa taarifa haraka sana. Kwa hiyo toeni taarifa kwa viongozi ambao wanazunguka vijiji, wanazunguka kata, na pia ambao wako hapa mjini. Toweni taarifa kwa yule ambaye mnajua ni mgeni ameingia katika wilaya yetu bila kibali chochote. Endelee kusherehekea kwa amani, na tunaamini amani inatawala vizuri katika nchi yetu, na tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa siku ya leo asherehekee vizuri na viongozi wote waandamizi. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante.
Hata kabla ya sensa tutakuwa na projection ya watu kwamba tunazo namba ngapi. Hizi anwani za makazi zinatusaidia tujue kwamba Karagwe tunazo namba ngapi na tunaingiza kwenye mfumo. Zoezi linalofuata sasa tutafanya kwanza kama kucheki kama hatujakosea. Sasa mfumo unavyoenda unarekebisha wenyewe, na tunategemea mpaka tunamaliza tutakuwa na idadi halisi ili kwenye sensa ili ije kuwa rahisi. Elimu imeshatoka sehemu zote, tunaelimisha makanisani, tunaelimisha mitaani, kwa mikutano ya hadhara tunaelimisha. Sema sasa kuna watu bado hawajapata elimu. Kwa mfano hapa mjini, kila unapoenda kwenye nyumba, sisi tunaenda na viongozi, pengine tunaenda na wenye viti. Kila ukienda kwenye nyumba asubuhi watu wapo kazini, wanarudi usiku. Sasa hatuwezi kuchelewa sisi kwa sababu tunajua ile namba ngapi, tunaenda kuandika. Lakini kuna watu wameandikiwa nyumba hawajui, lakini lile zoezi ni zuri, ni kutambua tu, wala halina maana yote, kwa sababu wengine wanasema ni kukusanya kodi, havihusiani. Ile ni utambuzi tu kujua idadi ya watu.
Na kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu kwa kuchukua sehemu ya upandaji miti kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Tanganyika na Zanzibar. Lakini pia kwa upande wa utunzaji wa mazingira tumepanda miti 250 kama mkuu alivyosema. Kati ya hiyo miti 200 ni ya matunda, lakini miti 50 ni ya dawa.
Tumepanda miti 200 ya matunda kwa maana ya maparachichi, mapera, maembe na kadhalika, lakini tumepanda miti ya midarasini kwa maana ya dawa na mipilipili kwa maana ya dawa kwa ajili ya wananchi watakao kuwa wanaishi hapa. Hii lengo ni kuhakikisha kwamba tunaweka kumbukumbu kwamba siku kama ya leo ilipandwa miti na tutahakikisha hii miti inaota. Kwanza ile miti tumetenga miti mitano kwa ajili ya viongozi wa serikali kwa maana ngazi ya wilaya, na tutaiwekea lebo ile miti kwamba iwe kumbukumbu kwamba mkuu wa wilaya alipanda hapa, mkurugenzi hapa, mwenyekiti wa halmashauri na kadhalika.